Swala la Poa DJs ambapo Ijumaa hii, yani leo, pale The Voice Tabata, kutoka pande za Tabata na mitaa yote Tanzania watapambana kuweza kupata washindi wawili leo hii pale The Voice Tabata. Watapambana ma DJs kuweza kupata washindi wawili, huku kesho tarehe 28 Jumamosi tutakuwepo pale Kitambaa Cheupe Mbagala kuweza kutafuta washindi wengine wawili kutoka pande za Mbagala na maeneo ya karibu kuanzia saa 8 mchana. Kumbuka Poa DJs Competition itakujia mpaka kitaani kwako, yani hapo ulipo wewe. Tarehe za event na maeneo ni kama ifuatavyo. Naomba unisikilize kwa makini ili umwambie na mwenzio ambao anapenda mambo ya UDJ au yeye ni DJ na angependa kushiriki. Ijumaa hii, yani leo, ni hapo The Voice Tabata. Kesho Jumamosi tarehe 28 itakuwepo Kitambaa Cheupe Mbagala. Ijumaa ya wiki ijayo tarehe 4 ya mwezi wa 7 itakuwa Kitambaa Cheupe Sinza, na Jumapili ijayo yani tarehe 6 ya mwezi wa 7 itakuwa ni mkesha wa Sabasaba, itakuwa Warehouse Masaki. Wewe kuwa poa na kuwa tayari. Unashiriki vipi sasa Poa DJs Competition? Ni rahisi kabisa. Rekodi video ya dakika 5 kupiga mixing, zingatia ubunifu, kubalance sauti pamoja na vibe poa, alafu hakikisha una app, umedownload app ya Poa Flix. Baada ya hapo andika jina lako la UDJ, kama kwa mfano kama mimi hapa ningeandika DJ Babo, eh? Babo ndo AKA yangu. Alafu unatuma kwenda namba 0716 92 59 25, 0716 92 59 25. Alafu post kwenye mitandao ya kijamii ukitag @PoaFlix na @MjiniFM. Mshindi ataondoka na pesa taslim na ajira ya uhakika. Waambie washikaji sasa hivi, mwambie jirani yako ambao unamsikia kimix mix hapo, mwambie mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Poa DJs Competition mchujo wa kwanza ni leo hii tarehe 27 kama nilivyokuambia hapo The Voice Tabata Kinyerezi kuanzia saa 8 mchana. Kwa hiyo tukutane pale, kwa sababu timu nzima ya Mjini FM pamoja na Poa Flix watakuwepo hapo na wewe sambamba. Nimeshakutajia ratiba nzima ya weekend hii hapa pamoja na ya weekend inayofuata. Cha kufanya ni kujiandaa tu na kushiriki, kwa sababu lazima kwanza ushiriki kupitia online, alafu ndio uje uonyeshe makeke yako kwenye site. Sasa wenyewe wanasema hatari, siku hizi najua maneno mpaka najishangaa.